Na Mungu alishakusudia raha, alishakusudia pumziko, alishakusudia rest kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na swala la rest, swala la raha, swala la pumziko limeshakamilishwa kwa ajili yetu katika kazi ya msalaba. Neno la Mungu linapokuja kwetu katika hizi siku tatu litafungua ufahamu wetu ili tujue. Tukishajua tumeshakuwa. Kuna vitu ambavyo tayari tulishakuwa kwa kazi ya msalaba, lakini havijajidhihirisha katika maisha yetu kwa sababu hatujajua. Ili tuweze kuwa kile ambacho Mungu tayari amekikamilisha katika kazi ya msalaba, lazima kwanza tujue. Tukishajua tunakuwa kile tulichokijua. Hiyo rest, hiyo raha, hiyo pumziko ni kitu cha ndani ambacho hakiathiriwi na vitu vya nje, bali chenyewe kinaathiri vitu vya nje. Yohana sura ya 16 na mstari wa 33. Yesu anasema hivi, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Alafu anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa hiyo nimewaambia si kwa sababu kuna namna ninayo ya kuondoa dhiki ambazo ulimwengu huu utaachilia kinyume na nyie. Nimewaambia ili muwe na raha ndani yangu, ili muwe na amani ndani yangu, ili muwe na pumziko ndani yangu, ili muwe na rest ndani yangu. Huwezi ukaachilia katika mazingira yako kile ambacho huna. Kwa hiyo kama ndani hujapumzika, kama ndani huna raha, kama ndani huna rest, huwezi ukaachilia hicho kitu kwenye mazingira yako. Wengi wetu tunamwomba Mungu atulize kinachoendelea katika mazingira yetu, wakati tulitakiwa kumwomba Mungu atutulize sisi, sio kinachoendelea katika mazingira yetu. Kwa sababu yale yanaendelea katika mazingira yetu yanachangia kusaidia kufika mahali tutakapotakiwa kufika, huku tukiwa na ushuhuda mkuu wa Bwana kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.